Na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu. Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na unasikiza matangazo yetu kutoka DRC, Kizabe ya Aiba, Ejide Kizenga Tembele, Shaban King Sele, the only one king in USA, wakiwa wako wanasikiliza Baraka1 TV pamoja na ndugu jamaa na marafiki Didone Butoto, pia Ramake Afrika Kusini, Biondo Kilamba Mawe wakiwa pia wanasikiza Baraka1 TV na mzee wa state ya Maine. Wote hawa wako sambamba kabisa na Baraka1 TV. Ndugu zangu Wanyarwanda wanaitana ili waweze kuja kuivamia Kongo ili waweze kuja kujinyakulia ardhi, na pia mbinu ambazo Watusi wako wanazitumia kwa ajili ya kuendeleza propaganda zao DRC. Na pia hao hao Watusi wameweza kuukana mahusiano yao na Joseph Kabila pamoja na Paul Kagame na Eddy Kapend ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa ulinzi wa mzee Laurent Desire Kabila. Alisema kwamba hapa karibuni atakwenda kusema, atazungumza yote ambayo yalijiri kwenye kifo cha mzee Laurent Desire Kabila, na amekwisha kuanza kuzungumza step moja moja. Na pia tutasikia baadhi ya maneno ya mtoto wa Laurent Desire Kabila ambaye alikuwa anazungumza kuhusiana na jinsi Joseph Kabila aliweza kupeleka nchi hii na kuiumbisha mpaka kufikia hatua kwamba kila kitu kimeharibika kwa sababu yeye pia ni Mnyarwanda. So hii ni Baraka1 TV. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like, pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. So tembelea pia Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutanana na baadhi ya matukio na hivyo itakufanya uweze kuendelea kuenjoy huduma za Baraka1 TV. Na usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko naendelea. Ungana na sisi ili uweze kuendeleza hizi harakati kwa pamoja za kuwatembelea na kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Ndugu zangu, mambo yanakwenda yanaonekana wazi sasa hivi. Watusi wote duniani hawana nafasi ya kukaa. Walikuja kuvamia Rwanda. Rwanda ni ya Wahutu. Asilimia kubwa ambao wanaishi Rwanda, kwa taarifa yako, ni Wahutu. Sawa? Watusi walikuja tu wakadominate, wakawavamia, wakawanyang'anya nchi. Watusi walitokea wapi? Egypt. Unaona vita ya Egypt kule, walipigwa kule Egypt wakasambaratika, wakakosa mahala pa kukaa. Ndio wako wanaenda sasa wanajikusanya, wakajitupa Ethiopia, wengine wakajitupa wapi, wengine wakaja mpaka Rwanda, wakawapiga Wahutu, wakachukua Rwanda. Sasa na ndio hile hile pia wako wanatafuta DRC. Unaona kwa sasa hivi wako wanaanza kuitana. Au kokote kwenye kuko Mtusi, wewe ulizaliwa Burundi, wewe ulizaliwa Kenya, ulizaliwa Rwanda, ulizaliwa wapi, kama tu wewe ni Mtusi tu uko na droit. I say uko na droit ya kuingia Mkongo na kureklame terre Mkongo. So hili swala ni swala ambalo tunatakiwa tuweze kulisimamia ndugu zangu. Sawa? Tulisimamia, sio swala la ziaka. Aliko swala la kuangalia. Na niko najiuliza wale ambao wako wana support M23, wa Congolais de père et de mère, ambao wako wana support M23, eske mnajua malengo ya M23? Eske mnajua M23 iko na kitu gani? Kitu kimoja. Sawa? Makoro yote ambayo iko sinye mwe bakahoko ba M23 na mwe ba kolabo ya M23, eske mtajire trouver ndani? Makoro ziko sinye kati ya Congo RDC na Rwanda. Sawa? Nimesoma nani communique moja ya Willy Ngoma anasema kwamba ile makoro ya Congo na Rwanda haiwahusu. Hata pia Nangaa alisema makoro ya Rwanda na Congo haiwahusu. Wao wanajua kwamba wako RDC na wataendelea kufanya conquête, na hivi ili waweze kupata nafasi nzuri ya kunegosia na Kinshasa, ifo wakamate Kisangani, wakamate Lubumbashi, na kwa mutu ile ndio itawapatia force mpaka Kinshasa watakuwa coincé, na hivyo watalazimika kufuata masharti ya M23. Unaona? Na wanajipa moyo kwamba Baamerika wanajua cause hii ni cause ya Bakongole, sio Burundi. Yani banakamata wakongole ba nini communauté internationale, on dirait que ni ba voyous, ni ba faux, ba kusoma wala hawaelewi. Sasa Wanyarwanda wako wanaitana, wanakusanyana, uko wapi, uko wapi, uko wapi, uko wapi, kuya tuweze kuingia RDC. Hii kitu iko viral sana, inatembea. Sasa tutasikiliza kwanza kwa Kinyarwanda jinsi wako wanasema kwa Kinyarwanda, kisha tuje tusikilize kwa Kiswahili kwamba haya matamshi yao yanamaanisha nini.
Muhumure. Wowe wavuye he?
Naturutse i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi.
Wabaga i Burundi? Wewe wari ugize igihe kingana ute i Burundi?
Naringize imyaka 2 mu Burundi.
Waje gutabara uvuye mu Burundi?
Naje gutabara mvuye mu Burundi, niho naringize imyaka 2. Biragoye abantu bari i Burundi, ariko twabyumvishemo kuko twari tubifite. Tuca mu bihugu byinshi, uyu munsi turi hano twaratabaye.
Abasigayeyo bakicara abasore badafite icyo baba bakora, bababwiye
Hari message natanga, hari inshuti zanje nyinshi twabanye bari mu gihugu cy'u Burundi, kandi abasore bafite imbaraga nyinshi cyane, ni benshi. Rero message imwe nabaha, baze batahe batabare tuje iwacu, kuko utari iwanyu baragusuzugura, ariko iyo iwanyu ntagusuzugura. Rero abasore bari mu gihugu cy'u Burundi ndabizi ko haje bake cyane, turi bake hano. Rero message mbahaye bose abanumva baze batahe badusange mu gihugu, dukora akazi kugira ngo tuve mu gasuzuguro tumazemo imyaka myinshi.
Uwavuye muri Kenya ni nde? Abavuye muri Kenya ni benshi.
Venus ici au camp, nous sommes exilés dans le pays du Rwanda en 2012, en date du 28 avril 2012, là où il y avait une situation morose dans notre pays du Congo. Il y avait les FDLR, les Maïma en connivence du gouvernement. Il n'a pas voulu nous protéger et cette tuerie continue jusqu'à présent et nous voulons rentrer là chez nous. Ça, c'est le premier point. Deuxième point, nous nous imaginons comment ça se fait en présence de la communauté internationale, en connivence de l'Humanity Watch, en présence du gouvernement congolais. Troisième point, nous sommes exigés de réclamer nos droits. Ce n'est pas à chaque fois où nous avons réclamé, soi-disant nous sommes les rwandophones, nous sommes les rwandophones, mais nous sommes historiquement les Congolais. C'est parce qu'à l'époque, on s'est vu que nous sommes des Congolais. C'était pour les appeler, leur dire qu'au Congo, on est en train de préparer la génocide comme qui a été faite au Rwanda, puisque chez nous, il y a une marmaille des FDLR.
Naitana yebe munasemaka oh, M23 ya bakongole ba révolutionnaire, sisi tunataka tutoshe Tshilombo. Sasa hii njo armée yenu hii, basoda yenu hii babatusi banajiexprime, wanasema tunaita kila mutusi, kama huko mutusi unakuwa kama Zambie, ma Burundi, ma Nairobi, ma Afrique du Sud, ma Canada, ma États-Unis, Australie, France, Belgique, kuya tushaka kuwa ba réfugiés ba mingi. Ndio vile wako wanasema ase batusi sie tushaka kuwa ba réfugiés ba mingi, tunataka turudie tena tupigane. Mutapigania nchi ya wapi? Njo nchi yenu. Juma niko nabaambia batusi tangu Mungu aumbie dunia ni ba réfugiés. Bali kamataka nchi ya Rwanda na banatoka mu réfugiés Uganda na Congo, ile mnabiyua. Banaharibisha tena Rwanda yao tena wako wanataka barudie mu. Juu banaona byenye biko kule mbele batusi batatoka mu Rwanda, batakimbiliaga wapi? Tutafute nchi mu Kongo juu nchi ni ya Kongo ni ya Kabambi, tukikamata Kivu tutaikala pale. C'est pourquoi se bat, ndio maana banapigana. Sasa wewe mtu wa Nanga, weye Mutembo, weye Muhavu, weye Mufuliru, weye Mushi, weye Munande, weye Muhunde, Muhutu, nyie benye muko mule ndani bako banabambia se banapigania révolution, tunataka tukimbize Tshilombo, tutakamata pouvoir. Akili yako inaenda sawa, usikie mambo yako wanaitana. Mwana anatoka Burundi, mwingine anatoka, wengine kwa Nairobi, wanataka bagombole nchi yao Kivu kwabo. Na sasa huko humo natupasula vichwa. Batu wako sawa, ndio tuko tunatafuta tubamalize.
Naam, umesikia hiyo hapo? Hayo ndio malengo yao, ndio jinsi wako wanafanya hivyo. Unaona? Kisha sasa we Congolais de pere de mere unaenda kuungana na M23 juu ya maposti. Unaona? Ifu tukue ba kama mimi tukue ba responsable. Eske nchi hii itakuwa kila mtu apende ku accéder ku pouvoir mpaka aende kamate maeneo ya bunduki?
Eske mpaka mtu ingia ku gouvernement mpaka aende nani, aende ku M23, aende Rwanda, aende Uganda? Hawa wote ambao huko unasikia wako wanajiunga mu M23 washawahi kutumika mu regime passé, hawakuproduire resultat hata moja, hawakufanya kitu hata kimoja cha maendeleo, hawakuonyesha Wakongoleki wako capable kufanya nini, hakuna. Wakashindwa kuongoza nchi, nchi ikaenda mikono ya mtu mwingine. Leo wanakuwa frustré, wanaanza kulalamika, wao uongozi ni mbaya, uongozi ni mbaya, tribalisme, sijui nepotisme. Mnasahau kwamba wakati mko ku pouvoir na nini mlikuwa ni vile vile. Haya, tuchukulie hapa ba M23 wenye biko na kia na maadministration zao, wako naweka wanani mbele? Si ni Watusi tu. Angalia M23 ni Watusi ndio wako wanapewa pewa mavyeo. Unafikiri saizi Mtusi achukue pouvoir mu RDC, mutu tu utakuwa? Mfano tu hai ni Rwanda pale papa, angalia Rwanda. Hakuna ofisi mutu mwenye anakuwaga na parole mu conférence soit mu ma réunion stratégique za Rwanda. Hakuna mutu mwenye atatwaga na parole isikilizwe. Hata leo M23 ichukue nchi, ni Watusi ndio wataongoza nchi, ni Watusi ndio watakuwa na commandement. We mutu utaenda wapi? Hakuna. Ifo tukue na akili. Sawa, tukue na akili. Wako wanamobilizane, wako wanaitana ili waje kuweza kuvamia nchi, lakini si tuko tu bla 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 bla. Shauri yenu, shauri yenu. Sisi wazalendo hili swala hatutakubali, na ndio maana tumesema kwamba mazungumzo yote sisi hayatuhusu. Swala jingine ni hili hapa. Huyu bwana ni Mtusi, lakini anajiita Mnyamulenge, na tunaona kwamba Wanyamulenge pia ni Watusi na ni wakimbizi kutoka Rwanda, lakini wanasema kwamba kati yao kuna wale ambao wanatumia lugha chafu za matusi kutukanana ili kuweza kujiimarisha, na pia wale ambao wamedanganywa na Paul Kagame na Joseph Kabila, sio wote ndo wako upande wa Kabila pamoja na Joseph na nani na Paul Kagame. Embu tusikilize ujumbe, ni ujumbe mzito sana.
So kuko kitu ingine ninaweza nikaendelea kuzungumza ni kuhusu mbinu na njama za adui. Adui anatumia pesa sana, anatumia kwa kushawishi vijana especially watoto wavulana, wasichana kwa kutukana, kwa sababu hii tabia ya kutukana ni kutaka kudécourager watu kusudi kama unaleta idée bana kutukana, kesho unaogopa kusema tena. Hiyo iko stratégie ya ennemi ya kunyamazisha watu kusudi aendelee kufanya vitu zake. Lakini ninataka kuwaeleza jambo hili, nyinyi vijana ambao mnao sukumwa kutukanana, hiyo si tabia nzuri katika mila yetu. Inabidi mjiheshimu. Kama uko na idée, discute idée, lakini usikuje kuattaquer ama uingie mu vie privée ya watu. Tukue posé, zungumuza idée yako, sema maoni yako, na yoyote watakusikia. Na kama mtu atakujibu, akujibu naye kwa adabu, sio kuvunjia na heshima. Hiyo sio kitu mzuri sana. Na kuna watu wengi ambao wanafikiri kama sisi ni Wanyarwanda. Sisi si Wanyarwanda, sisi tuko Wanyamulenge, tunaishi kwetu ni huko milimani, Haut Plateau, na hatuna uhusiano wowote kama kabila na politiki ya Rwanda. Hakuna uhusiano wowote. Kuko watu fulani ambao wanaotumiwa katika siasa ama katika propaganda kama hizo, wanajiita Wanyamulenge, lakini Wanyamulenge ninakueleza sio adui wa Kongo. Sisi tuko waraia wa Kongo na idadi kubwa ya Wakongomani katika communauté yetu tuko nyuma ya serikali yetu. Hiyo ninawaeleza ni ukweli. Tuko katika sekta zote za serikali na tuko katika nchi kila pande yote. Kalemie tuko pale, Kolwezi tuko, Lubumbashi, Kinshasa, Kisangani, kila mahali. Hakuna mahali ambapo hatupo. Tuko na sécurité. Hiyo mambo yote ambayo adui alikuwa anakuya kusema kama hatuko na sécurité, banatuua, banafanya nini? Ndio, uwaji iko kama gisi na wengine Wakongomani wanakufa. Basi milioni 10 na ambazo zimekufa, zimefariki katika hizi vita zote, wameuawa na nani? Sio sisi, ni système ya FPR ambayo inaua watu kusudi ikuje kucréer madivision, ikuje kucréer haine, Hiyo ndio sasa inakuwa tena kusababisha zingine vita, na hizo vita ambazo zinazaliwa tena zinakuja kusababisha ingine maafa na kukimbia kwa watu. Inabidi tujitenge na adui, tutegemee serikali yetu na tutumike nayo. Mimi ni
Sasa watu wanajiuliza kwamba je, tuwaamini hawa jamaa ambao wanaita Wanyamulenge? Sababu kuna mmoja kati yao utasikia kisi wako wanaongea, unasema kweli hawa watu ni ba victime kabisa. Unaona? Oh, sisi hatuko na ule wale na nini. Unasikiliza unasema labda hao jamaa labda eske ni kweli kabisa ama ni kujikosha tu. So hilo tunakuwa hatuna uhakika nalo, lakini mwisho ndo mzuri kuliko mwanzo. Tunajua kwamba tuliishi na hawa watu kwa amani kabisa, tuliishi nao vizuri bila shaka yoyote, lakini kitendo ambacho walikuja kufanya ndio kilifanya mpaka kuwachukia na kuwaona kwamba hata waseme nini, hatuna imani nao tena. So swala jingine ni hili hapa. Usisahau kwamba tupo kwenye kipindi cha habari na maelezo. Eddy Kapend. Eddy Kapend aliwahi kuwa chief in charge wa ulinzi wa mzee Laurent Desire Kabila. Na wakati mzee Laurent Desire Kabila aliweza kuuliwa, alihukumiwa miaka 25 jela, kifungo cha maisha, na pia akafukuzwa jeshini. Ujio wa Tshilombo, na kwa sababu alijua kesi jinsi ilivyokuwa ambayo jamaa alizingisiwa, akaweza kufunguliwa na hivyo akapewa tena cheo ndani ya jeshi na akapewa mkoa wa Haut-Katanga aweze kusimamia kama chief in charge, na baadaye kuhamishwa wapi? Kuhamishwa mkoani Tanganyika. Sasa Eddy Kapend alisema kwamba baada ya ukimya wa miaka mingi ni wakati sasa kuweza kutoa siri nani alimuua nani mzee Laurent Desire Kabila. Na ndio hii ambayo dunia yote macho iko kwake, na tayari amekwisha kuanza kuzungumza baadhi ya maneno ambayo haya maneno yatatupelekea kwenda kujua nani ambaye alimuua nani mzee Laurent Desire Kabila. Baada ya Eddy Kapend, kuna mtoto wa mzee Laurent Desire Kabila ambaye naye pia iko na siri nyingine. Siri zipo nyingi, siri nyingi sana za mauaji ya mzee Laurent Desire Kabila. Naye pia tusikilize hii hapa.
Donc soki RD nani mouvement ezongi, Barwandais bakozonga pouvoir na biso. Lelo mpe bazoloba wana, vous pensez qu'il est le seul à savoir que Joseph est rwandais? Mon frère, j'étais avec Francis Kalombo en Afrique du Sud. Le Joseph atindika to négocier na ye. Francis Kalombo m'a dit, tu sais que Joseph parle bien Kinyarwanda. Siko nga na mituni. Il sait, tu sais que Joseph parle bien Kinyarwanda. Et Joseph akoloba Kinyarwanda na présence ya Congolais. Bato nyonso badécouvrir que c'était rwandais. Donc, ça olobi Kinyarwanda na présence ya Francis Kalombo, c'est pour dire que Francis Kalombo est rwandais. Tout autour de Joseph, tout soit pembeni na c'était des Rwandais. Ou soit à 100%, soit oh mon frère.
Donc Francis Kalombo mpe azalaki rwandais, donc aza rwandais.
Ngana Joseph atinga Francis négocier. Vraiment, celui qui m'a appelé, c'est Frédéric Kitenge. Nasala interview na Frédéric Kitenge Kikumba. Oyo Majejera Mazembe. Il était en exil aussi. Na tokutana epai ya Moïse. Tosala na émission na dictaphone. Afunguli dictaphone, abengi mbala moko Wivine Moleka. Wivine, écoute un peu ça. Wivine alobi mbala moko nazoyoka. Wivine alobi: non, ne faites pas passer ça, je vais parler au chef de l'État. Kitenge abisana tozwi bango. Deux jours après, Kitenge abengi ngai: non, Joseph atindi Francis Kalombo bo négocier. Akokoma lelo. Ah. Sikoyo ngai nayebi Francis Kalombo te. Il faut que je me renseigne, c'est qui mwana kuna mutu nini. Nakutana ye pourquoi? Nabengi mon vieux na nga moko boye koma ne Desi Mwamba. Po azali mingi makambo ya muziki ya banini.
Ah, voilà.
Na Desi, vieux Desi. Bazobisaka Francis moko azoya Francis Kalombo, oh Joseph atindi to négocier na ye. Ngai ndingi okutana ye te, bokutana kaka, c'est politicien, mais il faut faire attention, c'est un Rwandais. Oh, c'est un Rwandais, Joseph atindi nga Rwandais. Oui, c'est un Rwandais, il faut faire attention parce que atuni nga, alobi na nga. Tala ye bien, okomona aza mino libanda boye lokola batusi rwandais. Okomona c'était rwandais, mais c'était rwandais à 50%. Papa na ye azalaki leki ya diplomate moko boye congolais akendaka na Rwanda. Papa na ye avait engrossé une Tutsi rwandaise. Nde Francis Kalombo abotamaka wana. Ozo comprendre? Na ye comprendre pourquoi il était tous les jours à côté de Joseph. Na comprendre ce que phrase na ye oyo ayebisaka nga jour alobi: tu sais que Joseph parle bien Kinyarwanda.
Naam, ndugu zangu, asante sana, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Nafikiri hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 9 hii. Mengine tukutane saa 12 kwenye habari zetu za moto na mitazamo mbalimbali ya wananchi ambayo inafanya mtu kuweza kuwa huru na kutoa kile ambacho kiko ndani ya mawazo yake ili kuweza kuleta ustawi na kuweza kusaidia wengine kuelewa nini ambacho kiko kinaendelea. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV.